Hatuwezi si watu wa jimbo la Uzini tukenda tukaacha changu kwa kuletewa kisororo.
Ikumbukwe kuwa tarehe 20 na 21 mwezi wa 7 2020, Chama cha Mapinduzi CCM kilifanya zoezi la kura ya maoni kwa ajili ya kuwapata wagombea ambao watapeperusha bendera ya chama hicho kwa nafasi ya uwakilishi na ubunge katika uchaguzi mkuu wa mwaka huu 2020. ZinjibarTV katika harakati zake za kutafuta habari ilikutana na baadhi ya wanachama wa Chama cha Mapinduzi CCM na haya ndiyo maelezo yao.
Kura za maoni si kwetu hazikutupendeza, hazikutupendeza kwa sababu kama hawa wanaochaguliwa haiwezekani kwa mbunge mwakilishi akachagua watu 12 92 kwa hawata, na hawa waliochaguliwa juzi kama huyu mwakilishi huyu si hatumtaki bwana.
Kenda na mimi ndo mtu mzima huwapoza akapigeni chama chetu hivi na hivi, lakini kwa uhakika mimi natumia ule ujitu uzima wangu, kwa sababu we mtoto hata kama we mzai halikuridhisha mtoto usimpe kichwa ukamwambia na mimi mwanangu hivyo hivyo. We mwambia hichi chama chetu, chama kimetuchagulia, twendeni tukamchagueni. Sie rais kachaguliwa bara, tumerizika naye, hatuna tatizo. Lakini kwa huyo mwakilishi sisi bado hatujarizika naye tuloletewa. Sie tunavyotaka turejeshe mwakilishi wetu yule yule.
Kwa maoni yangu mie hasa naweza nikasema sikuridhika, kwa sababu siku nyingi kura kama zile tunafanya kama hapa si kwa wanakijiji sote, lakini safari hii tunakuja sikia tu uteuzi ushapita, kapita fulani na fulani, imefanywa wapi sijui wilayani sijui wapi, hatukufahamu wengine imefanyika wapi. Lakini kwenye ubinafsi wangu wale watendaji kwa safari hii naona wengi wame
Chagua watu wa jimbo ni watu wachache tofauti na wana kijiji, kwa sababu ilikuwa kampeni hizi zipite kama zilivyokuwa, kila mmoja ayemwague uwanjani, mwenye riski yake ataiona. Lakini hii ni kampeni rasmi. Sisi wametubomolea hili swala, hatukuridhika nalo, hatukubaliani nalo kabisa hili, kwa sababu huyu ni mwana maendeleo, na sisi hatuchagui mtu, hatuchagui chama, hatuchagui na tunachagua mwana maendeleo, ndo tunayemchagua katika jimbo hili. Ushanifahamu? Hii kampeni walioifanya wananchi hatukuridhika nayo. Kwa hivyo wafanye wanavyoamua kufanya, lakini huku wananchi kutakuwa na matatizo mengi sana. Shetu wafahamu, kwa sababu hichi chama kina wananchi wengi, hichi chama kinapendwa, lakini kwa mambo anayokwenda nayo, ikiwa wao hawakumtaka jimboni au wilayani, samahani kama tutakosea, lakini sisi wananchi tunamtaka, na wananchi ndo tunaoendesha hii nchi.
Kwa ufahamu wangu mie, uongo huu unatumiwa sana na nchi yetu, kwa sababu watakuleteni mambo huku muamue, lakini kule wenyewe shapanga, wanakuja kutizameni huku tu, lakini kesharudi kule ndo hayo hayo, hakuna kinachoendelea. Kwa hiyo hili wao shaamua hivyo kwamba watakwenda kule waone kule maoni ya wananchi, lakini kwa mimi na ufahamu wangu naona si kitu rasmi. Kwa mimi si kitu rasmi.
Hata hivyo, ZinjibarTV haikutosheka na maoni hayo, ikaona ipo haja ya kuwasikiliza viongozi wa chama hicho ili kupata ufafanuzi zaidi.
Sasa hivi tukio hilo lipo linatokezea. Ni kweli awamu ya mwanzo ya uchaguzi ya uteuzi kwa maana nyingine wa Mheshimiwa Rais wa Zanzibar au mwanachama ambaye atapeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi kwenye uchaguzi huu wa Oktoba tayari umemalizika. Awamu ya pili katika chama chetu ni ya uchambuzi na upembuzi, ni pale ambapo wabunge, wawakilishi, madiwani pamoja na wabunge ambao watatoka katika jumuiya zetu, jumuiya ya wazazi, jumuiya ya vijana pamoja na jumuiya ya umoja wa wanawake. Ni kweli kumefanyika uchaguzi huu, lakini siku zote lazima nielezee kwamba panapo uchaguzi maisha yote hauwezi kuenda moja kwa moja kwa salama tu. Kiufupi, uchaguzi wote, wakati wa uchaguzi na kabla ya uchaguzi, ulikuwa ni wa amani kubwa sana. Hatujawahi kusikia watu kugombana, hatujawahi kusikia watu kupigana, na wote wamejaza saini, wametia saini na wote wamepeana mikono baada ya uchaguzi. Unguja, Pemba na Tanzania bara hatujapata tukio kama hilo. Lakini baada Ya matokeo kutokezea tena kama siku moja au siku ya pili yake, ndio pale sasa tulipokuwa tunasikia watu wanapiga kelele, na wengi wao walikuwa wanapiga kelele sio wale waliopiga kura. Wengi wanaopiga kelele ni wale ambao wako nje ya kura, ambao wale walioko nje ya kura ndio waliowachagua wale waliopiga kura kwenda kupiga kura kwa ajili ya mbunge au mwakilishi wao. Kwa hivyo hapa kuna masuala yanataka upembuzi yakinifu kabisa. Je, hawa wanaopiga kura walikuwa wamenuna, ni kweli wanachokisema? Huyu wanamzungumzia kama alikuwa mbunge alikuweko kabla au mwakilishi alikuweko kabla, kweli ndio alivyokuwa? Au ni hasira za kukosa kura kwa wale ambao walikuwa ni wapenzi wao na kuanza kupakana matope? Wingi wao ukoje ambao utaweza kuathiri Chama cha Mapinduzi? Je, tupate sasa ni mughuma, tukae tunahemkwa na sisi? Lazima tufanye utafiti wa kina juu ya masuala haya. Lakini la pili, hata mwenyewe nafsi yako jiulize tu. Nafsi yako jiulize. Kuna wagombea 15 na kila mgombea katika hao watu wengi wanaopiga kura ana watu wake. Baada ya kutoka kwenye upigaji kura kutakuwa na makundi mangapi? Makundi 15. Sasa kukaa ukayapoza makundi 15, ndio pale unakuta watu kama wananuna tangu mwanzo wa uchaguzi mpaka mwisho wa uchaguzi. Moja. Lakini pili, wananuna pengine wasiende kupiga kura. La pili. La tatu, hawatoi ushirikiano wa kimaendeleo. Ukisema kwamba hawa hawa watu wake ndio watakuja kuchimba kisima, hawa hawa watu wake ndio watakwenda kutoa kusaidia ujenzi wa shule. Sasa hii hatuwezi kwenda. Lakini wakiwa wachache, kwa hivyo ina maana kwamba hata katika kugawana kimakundi, makundi yatakuwa mafupi na madogo, watajielezea. Lakini Chama cha Mapinduzi hata kishirikiza hivyo, wanapeana mikono. Najua yote hayo maamuzi ni maamuzi ya halmashauri kuu ya taifa kwa upande wa mbunge na mwakilishi, lakini maamuzi ni halmashauri kuu ya mkoa kwa upande wa diwani. Na kule mwisho wake atatokezea tu katika watatu ambao wakubwa, mmoja atakuwa na nani yake, atapata na haki yake ya kuwa, atapendekezwa kuwa mgombea rasmi wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hivyo ukitizama hasa wapi unaweza kugawa watu, nadhani utafahamu sasa kama ndani ya wachache basi unapunguza sana mgawano wa watu kuliko kuwa na watu wengi. Unapokuwa na watu wengi kwa kweli, halafu maamuzi inakuwa ni ya mtu, ambao sio jambo jema sana, kwa sababu mtu ukishamkasirisha au akishakuwa yeye, kwa hivyo anakuwa anapanda na ngazi na hasira kila siku, na atakuwa anawanunia tu viongozi wao, na yule kiongozi anakuwa kwa kweli hana raha katika kuongoza.
Licha ya mchakato wa kura za maoni kumalizika, lakini kwa maelezo ya naibu katibu mkuu Zanzibar Abdallah Sadala Mabodi, amesema baada ya mchujo mshindi wa mwanzo anaweza asipewe nafasi ya kugombea kutokana na uchunguzi utakaofanyika ikiwa kuna dalili za rushwa au kutokuwa na maadili mazuri kwa mujibu wa taratibu na sheria za chama hicho. Mtazamaji wa ZinjibarTV, ili wa kwanza kabisa kupata habari zetu, usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kutoa maoni yako. ZinjibarTV, fahari ya Zanzibar.